Na mtazamaji wetu pia nina bahati kweli kweli, bahati ya mtende kukutana na jamaa ambaye yuko sawa kabisa, jamaa mtanashati na jinsi alivyovalia ndio sadani kwamba labda ni kutoka Nigeria, jamaa kutoka Nigeria, ndio tutafahamu mengi kutoka kwake. Ndugu jambo.
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mark Clinton.
Unaitwa Mark Clinton.
Mark Clinton. Yes.
Umetoka sehemu gani?
Nimetoka Mathare.
Umetoka Mathare?
Ndio.
Wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Muonekano kwa wako nilikuwa naona kwamba umetoka katika nchi ya Nigeria.
Hapana, mimi ni Mkenya.
Umesema kwamba huwezi kosa kufika katika tamasha hili la muziki siku ya leo.
Naam.
Na ni kipi ambacho kilikuvutia kwamba ukasema hautaweza kukosa?
Ndio, japo kwamba sijaitazama kwa muda, lakini kile ambacho kilinivutia sana ni kuona wanakwaya wakikuja pamoja kwa ajili ya kutukuza jina la Mungu. Unapata kwamba vijana pia wanakuja pamoja. Unapata kwamba siku hizi vijana wanavutiwa na vitu tofauti tofauti za kiulimwengu, unapata. Na hapa tunapokuja katika Injili ama kwaya, unapata ikivutia watu, unaona inaleta pia, inatujenga sisi kama vijana. Ndio maana hata kama sijachukua muda sana kutazama ama kujua, nikasema kwamba kwa machache ambayo nimekuwa nikitazama katika runinga tofauti tofauti, nikakuja niseme kwamba nikuje nijione mimi mwenyewe. Naam.
Ulisema usisikize tu kutoka kwa watu, usikie dukuduku, lakini umesema kwamba lazima uje mwenyewe ujionee.
Naam.
Labda kuna kikundi cha kwaya ambacho kimekuvutia sana ukasema kwamba hautaweza kukosa, ama uone kwa mtandao, usikize kwa watu, lazima uje waone moja kwa moja. Ni kikundi gani?
Ndio, japo nimesahau jina kidogo, lakini kikundi imekuwa ikivalia nguo kama pink, it's pink. Yeah, mwimbaji wao imekuwa ikinibamba sana. Though hata kama mimi sio mwana SDA, unaona, lakini venye wanajipresent, the presentability, venye the way they carry out themselves, unaona, inabamba, inafurahisha kabisa. Naam.
Kwa hivyo ulisema kwamba hautaweza kukaa mbali, manake hapa mahali kuna burudani kweli kweli, ukasema lazima uje ujionee wewe mwenyewe.
Naam.
Na wewe ni mwimbaji, unaweza imba wimbo kidogo kama wewe si mwimbaji?
Kwa hakika mimi si mwimbaji lakini napenda wimbo. Naam.
Lakini kuna wimbo yote ambao unaweza imba, sio lazima ikuwe ya KSDA, lakini yoyote ile wimbo ya kumtukuza Mungu unaweza imba.
Najua kuna wimbo ambayo inaimba ameniweka huru. Naam.
Twende kazi.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kuacha njia ya mauti. Naam.
Amesema kweli hataweza kumwacha Mungu. Haleluya. Pia mimi nimesema kwamba sitaweza kumwacha Mungu kweli. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, na ndugu, kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante sana.
Haya, kwa heri.
Asante.